Kunayo.
Maji kunayo.
Unasema hakuna mashida na hamna lami.
Chakula iko
Ah, si ni kijiji sasa, inawekwa aje lami?
Chipo iko poa, si crispy sana. Ni soft kitani.
Niko soft. Ngoja kanyama jamani. Hapa ndio pako na mto inaitwa Mto Kiama, ndio hii. Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson and in today's video tulienda Gatanga Town Center. Gatanga Town Center is located in Gatanga constituency. Ni one of the most requested town. After ile video ya Kerwara, watu wengi wali request ni wapeleke Gatanga Town Center waone vile inakaa. Town Center yenyewe sio kubwa vile. Tulipita town kadhaa before tufike Gatanga Town Center. Tulipita Gatonyo, alafu tukapita Mabanda, alafu finally tukafika Gatanga Town Center, tukaonesha vile hiyo town center inakaa. Kutoka hapo tukaingia huko hivyo ndani interior. Initially tulikuwa tumesema tutafanya Mabanda na Gatanga, lakini tukaona Gatanga ni kubwa kiasi, though si vile, but tukaona acha tufocus na Gatanga peke yake. Tukaingia huko interior, tukaonesha vile kuna kaa huko kwa mashamba. Mnajonga tu Murang'a ni milima na mabonde. Alafu kutoka hapo tukarudi tukaenda kwa Kiama Restaurant, si ndio?
Kiama Rest.
Ni hoteli fulani imejificha na huko kwa majani, huko kwa mabush. Tukaenda tukakula food ingine noma sana. Alafu kutoka hapo tukarudi tukapanda na hivyo juu, tukaonesha hiyo side ingine ya mto, hiyo mto inaitangwa Kiama River. Alafu tukarudi tukawapeleka na huko hivyo juu. Hii video nakwambia ni noma sana. So I hope by now ushafinya hiyo like button, ushafinya hiyo share button, na most importantly ushafinya hiyo subscribe button. And I hope you'll enjoy this video. And with that said and done, see you in Gatanga, in Gatanga constituency, Murang'a County, in the Great Republic of Kenya. The Great Republic of Kenya. Haya, tumekwisha wasili Gatanga Town Center, Gatanga constituency, Murang'a County. It was a very beautiful journey. Views zilikuwanga amazing, weather iko fantastic, kuko na jua. Gatanga Town Center ni ndogo sana. Nimeona Gatonyo, kuna town tumepita Gatonyo ni kubwa sana. So next time tutaenda Gatonyo, lakini as of today tutazunguka Gatanga Town Center, tutaonesha vile hii place inakaa, and I hope you'll enjoy this video. Hello guys and welcome back to Robinson Adventures. Today we head to the calm, green hills of central Kenya to explore Gatanga Town Center, a small but significant shopping hub located in Murang'a County. It's about 59.2 kilometers from Nairobi CBD and lies within the larger Gatanga constituency.
Gatanga is largely an agricultural community. Most residents are farmers growing everything from bananas and coffee to a variety of vegetables. Unlike many parts of Murang'a, avocados are everywhere. Nearly every home has an avocado tree in its compound. And as I told you, Gatanga's cool highland climate and fertile soils make it ideal for coffee farming. Kama tu vile mnaona hii shamba iko hapa kando, inakaa poa sana. The community has several churches, including a prominent Catholic church offering spiritual guidance to locals. Education-wise, Gatanga is home to multiple primary and secondary schools, with St. Annuarite Gatanga standing out in the area. Now let's talk about the heart of the area, Gatanga Shopping Center. While it is officially recognized as a town center, it's very small in size. It has only a handful of shops, a few kiosks, and a couple of small sokos that serve the local community. The activity here is minimal and the population is noticeably low. You really get the feeling of a quiet rural town when walking through it. Gatanga is surrounded by stunning natural beauty with a lush green landscape and plenty of trees dotting the area. The terrain is hilly and most locals live on gentle slopes, a common feature in many parts of Murang'a County. The town enjoys a consistent supply of clean water thanks to the nearby Ndakaini Dam, while the Kiama River winds through the area, enhancing the peaceful and refreshing atmosphere. These natural features not only make Gatanga visually appealing, but also support the farming lifestyle that many residents depend on. Even with such a quiet town center, Gatanga still manages to host a resort, the Kiama Resort, which we had the chance to visit. Utaona hapo mbele tukakula food ingine noma sana. It's a surprise find in a town with such a small population and limited commercial activity, but it reflects the area's potential for local tourism and hospitality.
Gatanga Town Center is remarkably secure, with the residents enjoying peace of mind in their daily lives. Cases of theft or insecurity are extremely rare, making it one of the safest small towns in the region. The sense of community is strong and mutual respect among neighbors is evident. In fact, it's not uncommon to see bananas and avocado trees growing right next to the roads, untouched and well cared for, which speaks volume about the trust and security in the area. This calm and orderly environment makes Gatanga a truly comfortable place to live and visit. Haya, tushamaliza kuzunguka Gatanga Town Center. Hii ni video imekuwa requested na watu wengi, especially ile siku nilikuwa nimewapeleka Kirwara. Ka town center ni kadogo, ni kama tu ka stretch tu hivi, alafu huko mbele unaona St. Anyorite Gatanga. Alafu sasa tumeingia sasa huku mashinani Gatanga. Watu wengine wanataka tu kuona home vile kunakaa, vile walikuwa wanaishi kitambo. Na unajua mkisuggest area hata kama ni ndogo lazima niwalete, so nimewaleta na huku hivi interior kidogo, kutoka kwa hiyo town center hiyo imeteremka na place yenyewe nakwambia inakaa poa sana. Like this is the village life ile yenye kila mtu kama umeishi maisha I'm sure inakukumbusha mbali sana. Yani vile kumenyamaza, angalia avocado tu kando ya barabara. Ukweli hata. So unaona nini tu ziko kando ya barabara, yani life iko tu very simple, nyumba mingi. Alafu kitu ingine nimenotice Murang'a, manyumba mingi ziko na huko hivyo chini. Unaangalia huko kwa mteremko unaona kasa hii hapa kanjia, manyumba ziko na huko chini. So tumeona kuko na hoteli iko pale inaitwa, is it Kiama? Yeah, it's called Kiama.
Kiama, eh.
We want to go and check it out, tuone ni nini tunaweza kakula. And alafu tena bado tutateremka na hiyo njia nyingine tuliopeleka last time kama kwa mto. Niko nauliza, hii ni kijiji ya Gatanga?
Eh, iko Gatanga.
Gatanga. Na shopping center ni ndogo aje?
Eh, hiyo umepita huko juu.
Huku kukwaje?
Huku.
Juu si ni wageni tulikuwa tunataka kuona kama tunaweza nunua shamba kitu kama hiyo.
Ah. Iko sawa, but sioni mtu anaweza uza huku.
Na kama inauzwa ni expensive.
Eh, sana.
Na issue na maporomoko, kuko na maporomoko huku?
Ah, bado hadi sijaisikia.
Hakujai kuwa. So si Murang'a yote iko na maporomoko juu kuna mahali kukinyesha unasikia kuna maporomoko.
Si Murang'a yote. Hakuna huku, sijaisikia huku.
Huku hujasikia? Avocado, modo wa geda avocado.
Sikuwa nyingi.
Ni nyingi. Wewe unaweza pata?
Ah, bado.
Ni hamna.
Ah, bado hatuna.
Na mto, hapa kuna mto hapa chini.
Huku chini kunayo. Hii inaitwa Kiama.
So hii kijiji inaitwaje?
Hii inaitwa Toroa.
Do?
Toroga.
Toroga. Ni shida gani iko huku? Huku kuna shida gani?
Hakuna mashida hii.
Maji kunayo.
Maji kunayo.
Unasema kuna mashida na hamna lami.
Food, chakula iko kwa wingi.
Ah, ai, si ni kijiji sasa inawekwa aje lami na haijatokelezea huko. Imefika mwisho na hapa.
Lakini huwezi pata avocado.
Ah, avocado siwezi pata.
Huwezi ni na mandizi.
Hmm?
Mandizi.
Pia maybe ulizie huku.
Na mandizi naona hata hapa moja.
Sasa ni za watu wengine.
Oh, lakini kuko poa. No wotiendagio mĩgũnda.
Ah, ndirĩ ndaigua.
Hiyo ni hinya, ni ngumu.
Sawa, asante. Ni aje? Ko. Sawa. Hoteli iko pande gani? Mko na food gani?
Kuna beef, mbuzi, kuku, chipo, ugali.
Beef inakuliwa na nini?
Hapa ni tunachagua ni gani unataka.
Uko na gani?
Kuna mokimo, kuna chipo, kuna ugali.
Mokimo. Mokimo, chipo, ugali. Ikikuja na mchele itakuwa ngapi? Na abu tupeme ama mko na menu?
Tuone menu. Niingie wapi?
Pale kanisa.
Acha tukae kwa nyumba gazebo.
Nilikuwa tuanzishe ingine. Nikale tuanzishe ingine. Nataka.
Haya, tumekuja hoteli fulani ile nilikuwa nimewaambia inaitwa The Kiama Lodge, and let me tell you, this is one of the most, if not the most expensive hotel tushaienda. Yani vitu ziko ridiculously expensive. Yani ni expensive hata kuliko Tigoni mali tulikuwa. Mali tulikuwa Tigoni beef ilikuwanga ni 500 huku kila mpaka chai ni 70 Kenyan shillings. Najua ukienda mahali ile siku tulikuanga na chairman, tukienda kwa hoteli tuone hoteli haina watu, hiyo inakuanga ni red flag.
Red flag.
Yaani ukiingia tu kwa hoteli uone haina watu, jitayarishe, either food ni mbaya ama food ni expensive.
Ama next.
Kasa hii hapa niko na menu and it's naona it's quite expensive. Ugali ni so, ugali inafaa kuwa 20 bob. Ugali ama nimeenda nini sana hii.
Si ni unga.
Ugali inafaa kuwa mbao.
Unga inafaa ikuwe mbao manze.
Lakini on a serious note, the most expensive ugali inafaa kuwa ni chwani. Ikipitisha chwani you ni overdo. But this is the experience. So tunaonesha experience yenye tumepatana nayo huku na hivyo ndio situation iko. So ukikuja Kiama River Hotel, be ready kutoboka kabisa.
Hali ndio.
So tumeitisha mokimo. Tumeitisha mokimo?
Mkimona bi
Tumeitisha mokimo na beef nusu peke yake juu hiyo nusu tutakula quarter quarter.
nusu.
We are not nini hungry. Tuko na njaa vile tumeshiba shiba kiasi. Alafu kutoka hapa tutawateremsha na huko hivyo chini kwa ile mto nilikuwa nawaambia muone vile iko. Tumengoja how many minutes now?
Almost 25 minutes.
Almost 25 minutes. Bado haijakuja. Alafu na after kungoja hivyo vyote tunaambiwa food is not yet ready. Mokimo itachukua muda mrefu, so anatuambia tuchukue either option ya chipo ama rice. Which rice mimi nimewaambia kama wako nao, so chipo ndo wamesuggest, so wamesema wacha confirm kama iko. So bado ni kungoja ngoja. Yeah. Hoteli ndio maana mimi na preferanga vibandaski, like unaenda unapata food iko ready.
Kibandaski food inakuanga ready, inakuanga tu hapo like unataka gani?
Unapata tu food iko ready, wewe tu unamalizana na hiyo story, but hey, hii utangoja mpaka hadi ujipate ulishashiba ukingoja.
Madondo. Ishia.
Tuko mahali kwa makuti, hivi ndio inakaa. Ndio hii kiti ingine. Nasema hivi, tulikuwa tumeambiwa kuko na either, tulikuwa tumesha mokimo, tukaambiwa mokimo haiko ready. So akasema kuko na either chipo, but nikamuuliza confirm kama kuko na rice. Akaniambia ataangalia. So kama ni chipo iko ready, si anaweza katuletea tu juu time ni mbaya na tunaenda tao.
Sawa, chipo. Chipo peke yake.
Tulikuwa tumeisha chipo na beef. So wakatuambia beef inapikwa ishakuwa ready, lakini kitu haiko ready ni mokimo. So akatuambia tuko na option ya chipo, nikamuuliza a confirm kama kuna rice.
So nilete beef. Beef ilikuwa nusu.
Confirm tu na huyo na
Alikuwa nani?
Mwenye anapita hapo ya madam.
huyo madam fulani hapo. Confirm na yeye. So like after 2 hours
Finally.
ukiwa na njaa masaa inaendanga. So like after 1 hour, like in honest 1 hour tumengoja food itayarishwe. Ukiitisha food unangoja itayarishwe, imefika. Honestly speaking inakaa smart, inanukia poa, lakini wacha tuta test. Ndio hii tulikuwa tumeitisha mukimo, lakini tukaambiwa haiko, wakasema wako na fries, fries ndio ziko ready, so we had to take them fries. Alafu hii ni beef dry fry, iko na dania. Alafu ndio hiyo chipo ingine ya Mr. Fremo. Yeah, so tunataka tuonje tuambie vile iko. Asante. Wacha tuanze na chipo. Chipo ni kawaida tu, chipo zina tasting the same, but wacha tuone. Chipo iko poa, iko tu poa.
Alafu sasa wacha tu nini hii nyama. I'm sure tungeitisha kilo moja tungengoja mpaka kesho tayarishwe. Hebu onja utuambie.
Tuanze na chipo manze. Chipo iko poa, si crispy sana. Ni soft kitanda.
Iko soft. Ngoja kanyama jamani. Siwezi complain. Seasoning perfect. Nyama very tender. Hii imekuwa soy sauce, like naweza taste hiyo soy sauce. So it was worth the wait but not worth the pocket. It's too expensive. Like ni very expensive for nothing. Ni place yenye kama unataka kuja, unless maybe unakuja kungoja, kama una kazi ya kufanya, una time ya kuwaste, you can come.
Kama uko na haraka.
Na kama uko na pesa mob. Hapa ndio pako na mto inaitwa Mto Kiama. Ndio hii Mto Kiama. Kuna msitu. We mwega.
Kwa muno.
Ndĩroria atĩrĩrĩ, hii njia imeenda wapi?
Inaenda Kionyo.
Kionyo? Oh, unajua mahali mtu anaweza pata avocado huku?
Avocado ya
Eh. Ya tu ya kukula, si ya kuuza.
kukula.
Eh.
Utapata tu.
Wapi?
Unaona pale kwa kiasi
Eh?
imefungwa.
Oh, pashafungwa. Oh, hakuna mahali pengine naweza pata.
Sijui mama huyu amefungua huyu pande hii ingine. Kula anauzanga maavocado.
Anauzanga aje?
Si kuuza, ana hii inakomaa. Akaweka hapo kwa kamili.
Oh, ni sawa tu, ina shida. Thank you.
Thank you.
Haya, tushamalizana na Gatanga Town Center. It's quite a small town. Alafu tukawaingisha na huku interior kidogo. Nakwambia kuna kapoa. Hebu angalia. Yaani kuko so peaceful, unasikia tu sauti za birds kila mahali.
Leo is on a Sunday, so most of the sokos zimefungwa. Tumejaribu kutafuta avocado lakini wapi, kila mahali tunaenda tunaambiwa imefungwa ama zijakoma. So leo inaonekana tuna bahati juu ya siku yenye tulichagua kukuja, which is on a Sunday. So kila mtu ako kanisa ama kila mtu ako nyumbani. So hakuna vile tunaweza manage kurudi na avocado, so hatuna bahati. Na tena by the way Gatanga haina soko. So unless maybe tuangalie huko mbele ama tukirudi next time Gatonyo, we'll see. We'll see. Gatonyo uko kubwa. And I hope you've enjoyed the video. If you did, don't forget to hit that like button. Don't forget to share this video. And most importantly, usikose kufinya hiyo subscribe button. And with that said and done, see you in the next one.